Wachekeshaji, kumekuwa na kawaida kwa wachekeshaji kusema wana show baa fulani baa fulani, na wote tunajua mara kadhaa wamekuwa wakiomba waende kusapotiwa, na wachekeshaji ni watu ambao wana umoja sana, wana huo upendo kutoka kwa mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa sababu mtu akisema nina show yangu labda Rick Media Bar, watu wanajitokeza pale na wanakiwasha. Karaoke hizi wachekeshaji wanafanya sana, you understand? Sasa kwa Baba Levo hii imekuwa kama sio kitu ambacho anakiona kama kinaipa thamani comedy kwa hapa nchini kwetu, na anasema kwamba wasanii wa comedy kuchekesha baa kiingilio bia, hii itaua thamani ya tasnia. So ni kitu ambacho anazungumza na wachekeshaji wenzake. Actually Baba Levo mi namcount kama mchekeshaji, though yeye anasemaga yeye haziwezi hizo mambo za uchekeshaji, lakini huwa tuna enjoy sana akiongea, so mi namtem kama mchekeshaji. So anasema hawa wasanii wa comedy waangalie sana hizo show zao za kwenda kuchekesha baa kiingilio bia, zitaua thamani ya wachekeshaji. Nitakuja kukusomea kile ambacho amekiandika, lakini karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media and your girl, niko hapa na Silent Ocean. Kila siku nakwambia wewe mfanyabiashara una kila sababu ya kuwatafuta Silent Ocean. Hawa ni simba wa bahari, kwa maana ya ukiagiza mzigo na wao basi jua mzigo wako uko sehemu salama kabisa. Lakini pia wao wanafanya huduma kutoka nchi zifuatazo: China, Uturuki, India, Dubai, bila kusahau Marekani. Na kizuri ni kwamba wanatumia usafiri wa ndege pamoja na maji. Yani wa anga pamoja na maji, wanatumia meli pamoja na ndege. So kwa wewe ambaye utasafirisha mzigo wako kwa ndege kutoka Marekani, basi wewe utapokea mzigo wako kwa siku 7 mpaka 10, lakini kutoka Marekani hiyo. Lakini kama utasafirisha kwa meli, basi utapokea mzigo wako kwa siku 45 mpaka 60. Yani siku 45 ndo siku chache ambazo unaweza ukapokea mzigo wako. Kama ikitokea mzigo wako labda ulikwama sehemu na nini, ndani ya siku 60 utakuwa umepata mzigo wako tayari. Wao wanakukumbusha kwamba kwa wale ambao wanafanya manunuzi yao China, sasa hivi January ni Chinese New Year, lakini kuna baadhi ya kampuni ambazo bado zinafanya kazi. Yes, tunafahamu kwamba kwenye New Year ni sherehe ambazo China hawafanyi kazi, kampuni nyingi, lakini kuna baadhi ya kampuni ambazo zinafanya kazi. Sasa kwa hizi kampuni ambazo zinafanya kazi, wewe kama umefunga mzigo wako kwenye hizo kampuni, basi tambua kuwa hawa wanakusafirishia mzigo wako. Kwa China bana, ukisafirisha mzigo wako basi utatumia Kilimanjaro Star Cargo, ambapo mzigo wako utafika ndani ya siku 28, I mean 28 au 30 kama mzigo wako unatokea nchini, I mean kama mzigo wako unatokea Dubai. Dubai bana, wao wanatumia pia Kilimanjaro Star Cargo. So make sure unafanya kazi yako inaenda vizuri kwa kutumia Silent Ocean. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Baba Levo ya. Baba Levo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maandishi yanayosomeka hivi, ameweka kama post, kama ni aliandika aka capture and then akapost kwamba wasanii wa comedy kuchekesha baa kiingilio bia, hii itaua thamani ya comedy, chungeni thamani yenu. And kwenye caption akaendelea kwa kuandika, kuna mtu anawadanganya wadogo zangu wakachekeshe kwenye baa kiingilio bia, alafu kesho wasanii hao hao tuwaite Mlimani City kiingilio 50,000. Unadhani watu watakuja Mlimani City kweli? Anasema shtukeni wadogo zangu, thamani ya msanii inaanza na wewe mwenyewe kuijua level yako. Acheni kuwasindikiza watu kwenye utajiri. So hiyo ni caption ndogo tu ambayo Baba Levo ameiweka hapo. Lakini nimeona comment ya mtu hapa, sijui yeye ambacho anataka kusema. Anaitwa Saidi_5_10. Ameandika hivi: nadhani Baba Levo kuna kipindi unaendekeza chuki kabla ya kujua nini kimefanyika kwenye stand up comedy. Kuna kitu kinaitwa comedy club. Maana ya comedy club ni wachekeshaji wanaenda kutest jokes zao katika hadhira ndogo ili kuona kama akizipeleka kwenye audience kubwa anaweza kuchekesha. It's normal. Kuna kijana anasema It's normal, kuna vijana tunaojitafuta. Comedy Club ndo eneo letu sahihi kutupa nafasi ya kutengeneza confidence ya kwenda kuperform kwenye majukwaa makubwa. Wale wasanii wakubwa wa comedy wameenda kusupport jukwaa la kupata vijana kwenye uwezo na vipaji, na mara chache huja kutest jokes zao na kutumika kama somo kwa comedians wachache. Kingine, hao jamaa unawaona leo na kuwatumia, wengi wao wametokea kwenye comedy club. Acha dharau, fuatilia kwanza kabla ya kukosoa kila kitu, hata kama kuna mtu una tofauti naye. Hii comment yake haijashambuliwa sana, lakini ina dakika 5 tu tangu ameicomment hapa kwa Baba Levo. Lakini nimeona comments za watu wengi sana. Lakini wengi wana criticize hiki ambacho amekiandika Baba Levo. Pengine ni kutokana na kile ambacho alikizungumza kwenye usiku wa ufunguzi wa uzinduzi, I mean, wa tuzo za Comedy Tanzania ambazo zinafahamika kama Tanzania Comedy Awards, ambapo somehow watu waliona kama anajaribu kumcriticize aliandaa zile show, I mean zile tuzo, sorry. Lakini sijajua, sijui ni watu hawaelewi ambacho Baba Levo anazungumza au Koi anazungumza au hawaelewi situation nzima kwa ujumla. Nafikiri kila mtu ana uhuru wa kuongea, lakini pia uhuru usipitilize kwa Baba Levo, kwa watu wanao comment and all that. Lakini nafikiri haya ni maoni ya Baba Levo, sio kwamba ndo amepitisha kwamba yo tunashusha thamani and all that. Lakini pia aliye comment hivi ana kila sababu ya kucomment kwa sababu na yeye anatoa maoni yake, right? All in all, mimi napenda sana watu wanapokuwa wanajengana kwa namna hii. Unaweza ukakuta kweli Baba Levo hayuko sawa, so mtu akicomment kama hivi na yeye anapata elimu ya bure kidogo, bure kabisa. Na huyu aliye comment nafikiri dakika 5 ni chache sana, wanaweza kuja kumshambulia hapa very soon na yeye akapata funzo lake kwa namna moja ama nyingine. So tuko kwenye uhuru wa kujielezea, watu wanaelezea maoni yao, na uzuri ni kwamba kuna sehemu ya kucomment. So watu wanavyo comment, kama ana time apite kwenye comments, kwa sababu kuna namna tu hizi comments huwa zinajenga sana. Kuna, yes, sio watu wote wana comment vizuri, lakini kuna watu wengi sana ambao wana comment vitu ambavyo kimsingi ukiviangalia vina make sense. So nafikiri ni time tu ya Baba Levo na yeye akiposti kitu kwa mfano kama hivyo, anaonekana kama ame criticize watu, akapita tu kwenye comment, atakutana na comments ambazo zina namna tu zinataka kumjenga. But anyway, mi nimesoma kile ambacho amekiandika. So una comment, you know where to drop it. I'm your girl, Sarafina Jerry.